Aliposhindwa kufanya kazi ya umakanga kutokana na uvimbe wa ubongo, Sarah Maina hakufa moyo, bali aliona fursa nyingine ya kuanza kuichimba riziki upya. Bidii na ubunifu wake vilimfikisha katika biashara ya kutengeneza maua kwa kutumia vyombo mbalimbali na vilevile kuweka maua katika chupa. Mwanahabari wetu Zakias Mwasame alimtembelea nyumbani kwake katika kaunti ya Bungoma na kutuandalia makala ya juma hili ya Jasho Langu.
Hapa nashona vibeti.
Tunampata Sara hapa mtaa wa Mandizini, viungani mwa mji wa Bungoma. Aliiasi kazi ya umakanga baada ya kusumbuka na ugonjwa wa uvimbe kwenye ubongo hadi kufanyiwa upasuaji. Madaktari wakampiga marufuku kufanya kazi ngumu. Sasa Sara mwenye umri wa miaka 41 amepata kipenzi kipya, kazi ya kuunda na kuuza mapambo.
Recently I was a manager here in Bungoma. I was working in a matatu sacco as a manager. And 2019, that's when they discovered I had brain tumor. So ikawa I can't continue working in that company.
Sara ambaye ndiye baba na pia mama kwa watoto wake wawili, anasema aligundua kuwa alikuwa na mkono wa dhahabu katika kila alichogusa.
Nashona maua, nachora picha, nafanya beadwork.
Anatumia chupa zilizoisha matumizi kutengeneza mapambo. Sara anaanza kwa kufunga uzi kwenye chupa hii, kisha kuushikanisha kwenye chupa kwa kutumia gundi. Baadaye urembo unapoanza kujitokeza, anaongeza shanga.
So zile ambazo zimepasuka I still reuse them, na zile ambazo hazijapasuka I make them to be flowers.
Tayari umbo la ua linaanza kuonekana hapa, lakini bado anaongeza mguso huu juu ya kila ua kuzidisha umaridadi. Zinapoishia hapa chupa anazozitoa mapipani inamridhisha nafsi, kwani anasema anachangia kuyatunza mazingira.
Na pia hizi kamba wamama wakifungua mitumba sokoni, they just throw it anyhowly. So Fridays in Bungoma I go around na zicollect.
Chupa moja ndogo iliyopamba anaiuza shilingi 500, kubwa ni shilingi 1000. Kwa siku nzuri anaweza kuuza chupa 4 hivi, anahakikisha.
Hii yangu inanilipia nyumba, inanisomeshea mtoto. I use medication every month. It's 6,500 after every 2 weeks. Naenda kuongezwa platelet. So kama ningekuwa nategemea kazi ya kuandikwa, I could not even treat myself.
Haliwe jua asali, Sara ana talanta ya ususi wa vikapu na bidhaa nyinginezo zinazotumika majumbani. Bidii yake inamsomesha kifungua mimba wake kidato cha kwanza, wa pili shule ya msingi. Sasa Bi Sara ameanzisha shule ya mafunzo ya sanaa.
Nikaanza kutrain wamama wenzangu. I took some street children, nikaanza kuwa train. But when corona started, I could not hold that group.
Sara anatoa wito kwa kina mama na vijana kujituma badala ya kuwategemea wanasiasa vigeugeu.
Vijana wadogo, mtu amesoma, you have a degree, you have a diploma, but it is not paying. You keep on blaming the government, hakuna kazi. My friend, if there is something that is paying, is what you can do with your hands.
Zakis Masame, makala ya Jasho Langu.
Something.